Kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wajumbe wakarudi na majibu kwamba nchi ile haifai. Nchi yenyewe ni ya milima, tena watu wake ni majitu marefu, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wahivi wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wahivi wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Yoshua na Kalebu wakawatuliza watu na kuwapa habari njema. Nchi tuliyoipeleleza hakika ni nchi iliyo njema. Nchi imejaa asali na maziwa, tena ni nchi yetu ya ahadi. Bwana aliyowaapia baba zetu ni nchi ya neema. Japo Wahiti na Waamori na Wahivi wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Japo Wahiti na Waamori na Wahivi wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Hapo ndipo ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndipo ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani watafika salama. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani watafika salama. Hapo ndipo ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndipo ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusiingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndipo ujue kwamba Haleluya,